Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Shoga, Jessica anachezea bahati. Jessica kukataa mahali kurudisha,
Ndugu usiongee. Yaani usiongee kuhusu kuchezea bahati. Yaani kama ni bahati kuchezea, yule kafikia mwisho. Yaani anaichezea makida.
namwonea hadi huruma. Ndoa ilivyokuwa ngumu sasa hivi, unapata mtu akukutolea mahali unamchezea.
Ndugu, mimi nimekaa muda wote hapa kijijini naisaka ndoa, naitafuta ndoa pamoja na kudanga kote huku. Mara kesho nipo na Hasani mama, kesho kutwa nipo na Juma, kesho kutwa nipo na Ismaili, kesho kutwa sijui nipo na Musa. Lakini sijapata hata yule wakuja kuniongopea akasema Ipti nataka nikuoe, hata kinafiki. Hata hicho kibarua cha mimi hata bure nipo tayari kwenda, lakini hakuna hata mmoja ambaye amekuja kunitolea barua. Upo mama? Hey, ngoja uone atakavyosota mtaani.
Tena kapata bahati yule dada, kapata bahati, miela yake mwamwamwa, miela timtimu. Mimi mpaka ziwa hili linashuka naanza kufanana na vijola.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Mbona leo umekuja hauna furaha? Mbona kama vile kuna kitu kinakutatiza? Nini shida kipenzi changu?
Nakuaje na raha na ikiwa wewe sijui ulimtuma mkeo na ule shoga yake wamekuja nyumbani wamenichamba.
Mke wangu mtarajiwa. Binafsi mimi sijamtuma mke wangu wala shoga yake kuja kukuchamba. Naomba unielewe katika hilo. Na kwani wao wamesema nini walipofika nyumbani kwenu?
Wameniambia mimi malaya, niachane na wanaume za watu.
We malaya?
Wameniambia mimi malaya, niachane na wewe.
Sijawahi kupata ndoa hata mwaka mmoja. Hata kusimamisha dada mambo na umbea wangu. Sembuse kwa malaya ndoa umekosa. Shoga ndoa bahati. Na ule bahati kaichezea. Na kwambiaje, mbuzi maskini azai. Na hata akizaa za dume anda kuzalisha sehemu nyingine na kutoa mbegu sehemu nyingine. Ndio shoga yetu Jessica leo mkuta.
Yaani kiukweli natamani kama yule dada nifike nimwambieje, unajua? We kubali. Yaani kubali usirudishe hizo mahali ndoa. Yaani natamani hata niwe kungwi wake basi.
Chimami, yote achana nayo. Ngoja nikupe la tisa hili.
Kuna lipi tena? Nipe la 10 udugu wangu we.
Dadake Ismaili.
Nisamee mimi mwanamke wangu kwa maneno machafu ambayo amekupatia. Binafsi yameniumiza sana. Na nakuomba usipende kutumia nguvu nyingi kuwajibu wapumbavu. Tambua kuwa mimi nakupenda na tunapendana. Kwa maneno yao ambao wamekwambia, wewe upo tayari kuniacha mimi?
Mimi sipo tayari kuachana na wewe. Lakini mimi wasije tena kunichamba. Na mimi nitawachamba.
Siku nyingine usitumie nguvu zako kuchambana na watu. Unaachana nao tu. Sawa?
Ila siku nyingine wakija, mimi nitawachamba.
Usiwachambe, achana nao. Achana nao kabisa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa, lakini walivyokuja niliwachamba kidogo.
Ah? Una kitu cha kuniambia?
Nakupenda tu.
Nakupenda pia.
Sawa.
Nimechoka kutana kwenye mapoli hivi, natamani hizi raha niwe nazipata tukiwa ndani.
Muda si mrefu tutakuwa pamoja.
Yaani dadake Ismaili anavojimwaga, anajining'ina ning'ina. Kijiji kizima hiki. Shughuli ya kakake itakuwa shughuli pambe. Watu mtakula mama, mtakunywa mama. Leo tujue tabia yako ndo siku hiyo.
Wacha.
Mama kutaja mbege siku hiyo. Libeneke mama, siwanzuki, chibuku, mama gongo, mambo ya hapa tu.
Gongo.
Famasiala nini? Shoga siku naisubiri kodi na uvumba kwa sababu sina shombovu. Mimi batakolewa sina hata Sheria mwenzangu nisherehekee. Ah, unazoza unabwata.
Usicheze. Kitu gani bwana wewe?
Una ugomvi naye?
Ah ah.
Sina sudi naye mbaya shoga. Kwanza cha kwanza sina wivu naye. Cha pili sina usda naye mie. Cha tatu nampenda kama shoga yangu kama ninavyokupenda wewe udugu wangu. Kwa hiyo ndoa yake ndo ndoa yangu mie, au naongopa? Mume wake yeye ndo mume wangu mie. Au unasemaje udugu wangu?
Shoga, tafuta mume uolewe. Tafuta mume uolewe shoga yangu. Yule pale shoga yako. Sawa eh? Haya, mume wa mwenzio kampalamie kitu gani? Kasoma malaya kitu gani iko?
Mbona kama unaanza kunishushua tena?
Aka mwenzangu, tafuta mume na wewe uolewe. Mume wa mwenzio sio wako wako, yule shoga yako. Ah, nyie ndo mnakuja kupigwa mabisu ya tumbo nyinyi. Mwangalie.
Basi naishege.
Aka. Amie.
Mbona mambo?
Wahenga walisema utu uzima dawa.
Bwana Maponda, hivi wewe una habari hapa mambo yanaendelea hapa kijijini hapa, una habari nayo au una habari nayo?
Habari gani tena?
Bwana, aliyeachwa kaachwa tena.
Unanichanganya?
Ule msemo mawala waachani umejirudia.
Jeje, unanikuna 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 unanikuna, alafu naona ghafla tu umetoa vikono vyako. Niambie kuna nini kinachoendelea? Mbona sijakuelewa hapo?
Nataka uwashe afu nikukule tena. Si unajua mimi napenda kukuna.
Eh.
Hey.
Kwa unataka kunikuna.
Achana na haya mambo. Bwana Isiaka kaachwa. Amemwagwa Isiaka pwa.
Eh bwana. Kamwagwa.
Kama mchele, alafu kuna njiwa hao wanaopapania mchele. Isiaka kaachwa.
Eh? Kwa hiyo imekuwaje?
Bwana alishatoa barua kila kitu. Wewe mwenyewe unajua, nadhani kijiji hiki hakina siri. Si unamjua yule mdogo wake Mbunga? Yule mwanamke yule.
Eh, namjua.
Yule alikuwa na mahusiano mwanzo na Ismaili. Na mambo yote hapa yanajulikana kwamba Mbunga dada yake anamhusisha Isiaka. Gomba limepinduka. Karudi tena kwa Ismaili. Unaona picha ilivyochezwa hilo? Ismaili nasikia kapiga 1 2 3, hata kafunge ndoa. Unasemaje hapo? Ndio maana nakwambia mawala waachani, baba waachani mawala.
Alafu dada yake Munga alikuwa anamtaka. Mimi mwenyewe nilikuwa namtaka.
Ha? We Maponda, ulikuwa unamtaka kivipi? Kiudalali au unataka kumzagamua?
Kiudalali, mizagamuo.
Mzagamuo?
Mke wangu,
Abe Mungu.
za saizi
Salama za kwako?
tumshukuru Mwenyezi Mungu, wajionaje na hali?
Ah, mimi namshukuru Mungu naendelea tu vizuri kama unavyoniona.
Samahani mke wangu, naomba nikuulize kitu.
Bila samahani, uliza tu.
Leo ulitoka hapa nyumbani?
Dawa ya ndoa.
Faa bwana. Pesa niache, niache mimi najua uchungu wa mwanaume wangu, niache. Nataka nifumue sura hii. Mume wangu mimi leo sijatoka kabisa hapa nyumbani.
Una uhakika juu ya maneno yako?
Mume wangu na uhakika sijatoka, na maana uniamini au?
Sawa. Chakula kipo tayari?
Chakula nishakiandaa, ndio maana nikwambia sijatoka. Sijui nikutengee hapa nikakuwekea ndani, maana nimekiandaa ndani.
Hapana. Tenda kula ndani.
Karibu, niacha hoja nipunge punge upepo hapa.
Sawa.
Anavyoona na mpetipete basi anajua mwenyewe nimejirudi kama nini, lakini sijajirudi. Na yule mwanamke wake yule, ipo siku atanijua mimi ni nani. Na huyu siku zake zinahesabika, zinahesabika. Nasemaje? Yaani kwanza nimemwekea ile simu sijaangalia kama leo ni siku ya ngapi. Maana nasema zinahesabika huku mwenyewe sijazihesabu. Kwanza ngoja nikahakikishe amekula au hajala. Maana ninavyomjua mimi huyu. Sijui, ngoja kwanza nikahakikishe.
Dawa ya ndoa.
Wasa unataka vipi kimizagamuo? Yule mdada mimi mwenyewe namtaka leo kesho. Alafu mimi nishamwambia mbona muda tu. Umenielewa?
Kwa hiyo wewe unavyotaka kuniambia unamtaka, mimi ushanichanganya. Unamtaka kivipi? Tutakosana.
Ah.
Sijui umenielewa?
Alafu huyu bwana Ismaili mbona malaya malaya? Yaani kakalamuka yule. Ah, kisimpite. Ah jamani.
Unajua hata mimi ujue Mapunda ujue nashangaa. Sijui umenielewa? Ismaili amekuwa kizaazaa hapa kijijini, anawatembezea moto, anawapelekea fire. Kifimbo cheza muda wote twa twa anawapiga. Halafu kinachonishangaza mimi ujue Mapunda, Ismaili mbona ana sura mbaya? Akimwangalia mgonjwa anakufa, midevu yake imekaa kama fagio la chooni, yani imekaa tu. Yani sijui minini, sijui sio minini, yani imekaa hapa moja, hapa moja, hapa moja, lakini linapendwa hilo, sura mbaya.
Kaka, kaka. Wale watoto wa kanda za ziwa wanapendaga kutembea na vijizizi mfukoni. Sio kweli? Sio watu wa kubishana nao kaka.
Ah,
Oho.
kumbe ananyunyiza.
Ah.
Dawa ya ndoa,
Wale watoto washirikina, wajanja wajanja, kwa sababu mababu zao walikuwa machifu. Kwa wanapewa vijidude dude, wanakuja huku wanatembeza mizagamuo.
Ndio maana
Sio kwa Ismaili yule.
kumbe wewe mchawi eh?
Yule angekuwa pwani yule. Sawa, tungesema kinyamkela. Kwa sababu kinakota chenyewe kifupi, afu kibanda chake kifupi, mwenyewe anaishi humo humo.
Mwache bwana, wenda ana upepo wake. Unajua kila mtu ana shani zake. Wenda yeye ndo baraka zake zipo kwa wanawake. Bwana, tuachane na hayo mambo yao, watajua wenyewe. Mimi hapa nachoombea sasa hivi ya mambo avurugike tu, huyu amfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Yule mwanamke akae hewani, mimi nimpigie simu niishi naye.
Kwa hiyo kwa akili yako ulijua anamtaka kweli. Yule bwana alitokea mshua mtasha, akasema chuma hiki nakitaka. Nikapiga hesabu nikasema hapa nitapigwa dola. Si unanielewa? Nikasema hapa nitapiga nyingi. Basi nikawa nimemsogezea goma, sio mimi mwenyewe bwana, rafiki yangu.
Mimi nimeshakwambia. Sawa? Yule mtoto namtaka. Kwa hiyo mambo sijui ya doni, sijui ya nini, achana nayo. Sijui umenielewa?
Haina shida. Mimi nilijua hapa napata midola nini, lakini kwa sababu mwanangu ameniambia baridi.
Kama unataka kunipigia pande, nipigie pande mimi. Nitakukatia kule eneo langu lile la mananasi na miogo. Nitakupa bwana robo hii yule mtoto akiingia kwangu.
Ah, mwanangu mwenyewe mwe.
Na gonga. Gonga tena.
Oa, kuja nipandishe juu mwanangu, kuna michakato hapo naenda kuifanya fanya nini? Kama unavyonijua. Mida mida tutaonana.
Leo DJ nani? Nipigie ngoma ya Zuchu.
We, unanikosha na kuelewaga mwanangu mwenyewe jeje.
Ani. Ai, Dalali Mapunda mwe.
Ora.
Kiuno kama unakata kuni.
Koma wewe.
Nitikisie moja moja kwanza uoneshe.
Utakuwa umpati yule demu.
Ha?
Oho.
Ishe baba.
Jichanganye.
Ai. Wewe ngamalize miogo yangu baba.
dawa ya ndoa. Mindo jeje, sijawahi kwenda na muda hata kidogo, kila nikimwaidi demu waga nabishana na muda jamani. Mindo jeje, huwa nakulaga kwa macho kwa macho, kila dem nikimwona naishia kumtazama, siendagi na muda.
Shwari. Uko poa? Kile kingongingo kile.
Mindo jejeje, ah, ah.
Mambo. Pacome. Blandi. Pacome mwenyewe mchezaji wa Yanga. Na kukubali hivi. Wewe ulisafiri eh?
Ulininunulia tiketi au?
Hii sikuwa sikuoni hapa kijijini ili kusaka wewe. Mrembo wangu kaenda, sikuoni kwenye vigodoro. Sikuoni kuja pale kuja kuenjoy na nishazoea unakuja pale na marafiki zako pale mnacheka cheka pale nini tunashikashika nini pale. Sasa hivi hata sikuoni ulisafiri.
Narudi hata ulinikatia tiketi. Na nisafiri hujui kama hiki kijiji kikubwa au kila siku tuonane. Yawe kama maboga hapo shambani au?
Unajua bwana, nyinyi watu wengine bila sisi kuwaona hatujisikii raha kwenye nyoyo zetu. Yaani wewe unaweza kuona nyoyo inapiga, unajua nini? Chai njugu. Yaani chai njugu. Kubwa. Sasa vipi lile jibu langu lile?
Jibu la kichai nipo kwenye chama ndio kuja kuchukua jibu nataka nitoe mwanangu.
Mimi si nilikutongoza.
Kwa hiyo kama umenitongoza
Wewe si mimi nilikutongoza kwenye mbio unanifikiria fikiria. Sasa najua kabisa siku ya leo, Hamna leo.
Hata kidoncho tambulia kidoncho.
Kwa hiyo nikufikiria mimi natoa hela za sensa. Au naandikisha kama maskini kusema labda wewe ulikuja kuandikisha ndio ataka jibu lako, au ulikuja kukopa mkopo kwangu ndio ataka jibu lako, ujue kama hela unapata au upati, si ndio? Hivi wewe mimi utanipeleka wapi wewe? Yaani ulivo hata hujulikani toleo la ngapi? Kwanza toleo la ngapi?
Mimi toleo la kwanza. Yaani Mwenyezi Mungu mtu wa kwanza kumuumba duniani ni mimi. Yaani kama mwanamke kuzaa mtoto kifungua mimba. Yaani Mwenyezi Mungu wa kwanza kuumba ni muumbe nani? Jeje DJ Jeje akaniumba mimi hapa. Sasa tu alinichelewesha tu kuleta hapa duniani.
Basi ndio maana akili zako zimechetuka. Huko ulipowekwa huko, Mungu tukipungua kidole anakumega anabandika. Akipungua makalio anakumega anamweka sawa. Ndio maana umetoka hapo kama mtungi wa gesi. Yo, kwani usina kutafuta fubwezio? Yaani umekaa kabisa na mwenyewe naenda safari zangu, umenisimamisha kuongea upuzi upuzi yako. Alafu mimi sitaki. Kama DJ wako huko wachezea wao wapenda mziki. Mimi sipendi kigodoro. Sasa usifikirie labda utakaa mimi utakuja utanichezea. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Umenisikia eh? Mpuuzi mkubwa. Muangalie kwanza alivyo. Kavaa pesi utasema kavaa sketi ya shule. Muangalie alivyo kama mwanafunzi amkolea vile.
Haya makato ya daa, unajua wapi makato ya bichi haya wewe?
Hii.
Sasa Pacome. Kama mimi mwenzako amenimega mega, unajua sasa mtu akimega mega unajua mtamu. Sasa na wewe naomba unimege kidogo, hunimong'onyoe mong'onyo. Kumbe babake unanimong'onyoa nakwambia hivi. Unanimong'onyoa, unanikata hapo, unanifanya hivi, unanifanya hivi. Unasemaje? Mimi na utamu wa sukari guru wewe. Ukiulamba unatamani ulambe tena, unajua zile. Unafanyaje?
Kwa hiyo kazi yako DJ.
Hey, mimi napiga vinanda pote pote. Napiga vinanda. Sasa unanijua mimi navyosugua vile nini vibiti vile. Nini. Kwa hiyo napiga vinanda kote kote, nitakupiga vinanda, nitakupiga vinanda wewe. Yaani nitakupiga vinanda, nitakupiga vinanda wewe.
Kwa hiyo mwenda wazimu. Wewe unataka kumpiga vinanda nani? Tena sipendi. Iwe mwanzo na mwisho. Habari ya kijingajinga sitaki. Umenisikia mpuuzi? Alafu wewe, mimi utanipeleka wapi wewe?
Mimi nakupeleka kwa Mpalange.
Ah. Sasa basi kama kwa Mpalange, mpeleke demu wako wa kwanza, sio mimi. Na wewe mimi, yani mimi uwezo wa kutembea naye sina. Niangalie kwanza nilivyo. Wewe mimi utanipeleka? Sijakwambia unishike. Nyo.
Ah, Jessica shoga yangu. Mimi naomba nikuachie hapa. Alafu siku hizi sitaki kukuita wifi maana ushakuwa zaidi ya wifi yangu. Wewe sasa hivi ni udugu wangu. Naomba nikuachie hapa. Nirudi nyumbani kamsaidia vikazi kazi vidogo.
Wewe tena jamani. Mimi si nikajua tunafika hadi nyumbani. Sasa tena unaniambia unaniacha hapa.
Na wewe. Nipo kutoka kote huko nyumbani si hapo tu jamani, bado kidogo tu ufike. We naenda nyumbani, mimi na kazi.
Nyumbani si hapo tu jamani. Twende bwana.
Bwana, nenda bwana, mimi sitaki. Basi wewe nenda sawa?
Ehe, nimekumbuka. Nilisahau kuambia kitu. Juzi hapo, si alikuja shoga yako nyumbani?
Shogangu yupi tena? Na kwa nini aje nyumbani kwako?
Wifi yako na wewe. Kaja na udugu wake.
Hey.
Eti wamekuja kunichamba.
Komea hapo hapo. Anataka kunipanda kichwani. Amekuja kuchamba kisa nini?
Hivyo mimi nitakupeleka wapi? Nikisema nikubebe, nikupeleke guest, mapolisi watakuja watanikamata, watajua nimetembea na mwanafunzi. Upo sio rafiki yangu? Sasa basi. Alafu vile vile nikisema mimi ndo nije kwenu, sehemu ya kulala unalalia kwenye mkeka. Yeye mimi nifanye kwichi kwichi kwenye mkeka.
We.
Nyoko nyoko nini?
Mimi siali kwenye mkeka. Mimi DJ mkubwa na tanda 6 kwa 7, 7 kwa 6. Bonge la tanda, godoro lako umeliona? Sio mimi godoro la Dodoma, ile godoro linatoka mbele. Paris. Huko mjini Ujerumani huko. Bonge la godoro. Hilo unapanda na ngazi hizi tatu. Twende pale geto kalione. Twende geto.
Mwenda wazimu. Kuwa DJ mkubwa ndo kuwa na vitu, unaweza kuwa DJ mkubwa vitu ndani hauna. Sasa basi nisikilize. Habari ya kunifuatilia fuatilia mimi sitaki. Alafu mimi mwezio, mimi napenda wanaume wakubwa. Yaani mwanaume mzuri ndio nampenda mimi. Sio wewe upo kama kidole cha mwisho. Sitaki. Vile vile upo kama mtungi wa gesi aka sitaki. Baadaye nikisema embe ngongo nitakuwa nimekupendelea.
We, nani umuue? Mimi wewe uniui. Kuba babake. Mimi nakuua wewe. Wewe unanichukulia poa.
No.
Mimi nakwambiaje, mimi hapa nikifungua hapa sasa hivi kama ile migomba ya maji inatoka nyumbani inaenda nyumba ile kule. Na bonge la dude, bonge la bomu, na bomu na kulipua.
Yaani mimi na bomu kwanza, mimi natembea na vumbi la Mkongo. Natembea na vumbi la Mkongo, nimechanganya kule la Sudani. Yaani mimi na vumbi la Mkongo nikilipaka hilo, nalipaka hapa kwenye kichwa changu hiki. Nalipaka hapa. Kichwa hiki. Kichwa hiki nakipaka, alafu kuna kichwa fulani hivi. Nataka kuazima iko kichwa kina kipana mbele kina nywele. Kuba babake iko nikikipaka iko. Nishakupa sifa zake. Niambie, unautaka? Unaitaka? Unaitaka nitoe?
Toa.
Nitoe?
Toa.
Nitoe kweli?
Toa.
Linatisha hilo snake. Ushawahi kuliona snake boy? Ushawahi kuliona joka fulani hivi anaitwa anaconda? Ngoja nitolee huku, maana nikitolea huko linatisha, lina kutu. Lina kutu, linahitaji likwanguliwe. Fumba macho.
Sifumbi.
Fumba macho.
Sifumbi.
Kwa mtoto mdogo utaota usiku, fumba macho. Kwani unajiamini nini?
Si mwanamke mimi unanikuta na pensi
Kweli. Bati yako.
Haujabeba?
Sijabeba ndio. Kibegi changu hiki kidogo. Twende geti.
Una geto la kunipeleka mie? Bwana nisikilize. Kwani wewe utaniweza? Mimi uniwezi. Upo? Niangalie kwanza. Utaniweza? Muangalie kwanza. Sura yake ilivyokuwa mbovu.
Ungeniruhusu tu niguse nikimaliza kabisa hapa hapa.
Sura mbovu kama nyanya masalo. Sasa basi kwa taifa yako. Hapa kijijini mwenzio kuna mwanaume nampenda. Ana mwanaume wote hapa kijijini anayependa na wanawake 200 300 ni Ismaili peke yake. Sasa basi nataka nikuge kazi. Nenda kamwambia Ismaili mimi nampenda. Ismaili akinipenda mimi na mimi nitakupenda. Ila usiweke 100 100, 95 toa. Eka ni 5 tu.
Eti wamekuja kunichamba mimi niachane na kakaako.
Wachana kakaangu?
Ndio.
Wa kuachana kakaangu ni yeye shetani mkubwa yule. Wifi yangu wewe utaolewa, hajataka utaolewa na mjengeni utaingia. Sikia nikwambie, uje kiambia kisiku umemwambia mtu, naomba tu nikalianzishe.
Binti.
Twende bwana, nanjua vizuri.
Jamani.
Na kasemaje? Sikia, anakuja kutibua. Imemshinda ndoa kidogo kutibua. Mwanaume mumwachia, alafu anakufuata fuata nini? Twende bwana.
Basi kisiki cha mpingo. Najua unapenda ugomvi sana kuliko kula.
Si upoje wewe? Unajifanyaga mpole mpole, alafu kuniambia nini sasa?
Lazima nikwambie kwa sababu wewe rafiki yangu.
Twende nikaianzishe, sikaanzisha mpaka anaenda kuingilia.
Sasa tulia. Unafikiri mimi niliwaacha? Niliwasuza. Yaani niliwasuza. Akamaliza hapo, nikamwambia haya njia mliojia ndio hiyo hiyo.
Na wewe ungeniita siku hiyo hiyo, na wewe ndugu wangu anakosea, ungeniita siku hiyo hiyo alivyokufuata nyumbani ungekuja nikamfuata huko kwa bwana wake.
Ondoke. Wewe unapenda ugomvi kuliko kula wewe.
Tena ushanitibua. Baadaye enda nyumbani nitakuja baadaye. Yaani nitamtafuta hadi jioni, nitamtafuta.
Jamani jamani. Kweli wifi nimepata pale.
We chizi, we chizi, we chizi, chizi hilo, we chizi.
Na chupi kichwani au?
Hauna chupi lakini we chizi, hujatimia akili zako mbili. Usiniletee uchizi mimi, unaniletea uchizi mimi. Mimi mwenyewe chizi. Mimi chizi mwenzio. Kwani mimi, yani mimi kuwadi, mimi kuwadi. Mimi kuwadi.
Baba. Sasa basi kula nyama nyamaza, na ndo najikataa. Upo.
We. Poa tu. Nyuma nyanya masalo tu. Mimaji kibao. We Pacome! Fanya wainama, wainuka. Kuba babake. Kuba babake. Da! Da! Na nini mimi? Na nini mimi? Yaani paka Pacome, mchezaji wa Yanga, mzee wa mikasi na mitungi. Kitentemente kile kinatetemeka. Wenyewe wanasema winde pogojo, winde pogojo. Lile pogojo. Nafeli wapi? Jeje nafeli wapi? Na nini mimi? Jeje na nini mimi? Jeje na nini mimi? Ya nini? Kizunguzungu yala. Yala we. Nijishike wapi mimi kila siku pamoto we? Au nijikatae? Nitajikataa mimi? Ah, siwezi kujikataa we. Nijikatae mwenyewe? Sio kweli. Lakini kwani huyu Ismaili? Huyu mchawi huyu. Sasa kwa nini mimi alininyima kizizi? Huyu mimi angenipa kizizi huyu Ismaili, na imani kabisa huyu Pacome asingenichomolea. Hata Pacome anichomolee mimi Pacome.
Pacome tole mimi nje na kibaridi hiki. Wakiniozesha na ndoa ya mkeka, wangekuja hapa na ndoa ya mkeka na kibaridi hiki, niozesheni hata ndoa ya mkeka. Nakwambia yule mimi ningemgata kama ruba yule. Sema haya yote kataka Ismaili. Kwa hiyo yule Pacome kaniambia mimi niende kwa Ismaili nikamtongozee, mimi niwe kuwadi wa Ismaili. Mimi jeje na nini mimi jeje, yani kule udije hadi ukuadi na nini mimi jeje na kitu gani mimi jeje? How sorry some boy. Kubwa babake. Yaani mtoto ningempata yule. Humo tu ningemchuchumia juu kwa juu, humo tu. Humo tu ningemkusanya yule humo tu. Kubwa babake. Humo tu. Wazo hili. Wazo la usiku wala mchana hili. Niende kwa Mangi. Nikachukua zangu sabuni, mpofu kibao nijaze mkononi. Nifulie nguo nifanyeje? Lakini mara ya mwisho kufulia nguo ilinichubua mikono. Mimi ngoja niende kwa Mangi nikachukue sabuni. Ndio hii na ndo saizi yangu. Na nini jeje? Sabuni itaniua. Kuba babake. Safari ngumu au nirudi home tu mimi? Ngoja nipumzike kwanza hapa hapa leo. Yaani hapa hapa siondoki popote.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa